Hali hiyo bado inaendelea. Tembea ndugu yangu, nitembee mimi, unapopata nafasi tembea, usikae kitako tu, kwani unapotembea unakuwa hata moyo wako unakuwa na hofu. Unapotembea hata elimu yako Mwenyezi Mungu anazidi kuikuza. Ndani ya kutembea unapata mengi vile vile. Leo watu wanatembea kwa kwenda kuchukua mambo ya kihuni. Anasema mtu, nimekwenda Nigeria bwana, kuna wanawake wazuri. Hili ndo aliloliona yeye basi. Bwana wa Nigeria kuna wanawake wazuri bwana we. Bwana we, Tanzania hakuna wanawake kama wale. Kumbe bado hajatembea na atembee. Kutembea kwengine kwa aina nyingine ni nini? Akae darasani, mwalimu awatembeze watu. Ikiwa atawatembeza watu, wataweza kufikia katika hali ya kuhisi mpaka adhabu ya moto, ya kuhisi mpaka kinamna gani moto utakapokuwa, na vile vile kuhisi raha za peponi kinamna gani zitakavyokuwa, japo kwamba zitakuwa hazina mifano, lakini utakuwa ushatembea. Hayo mifano yake ni mizito sana, mpaka ikafikia kama wenzetu walivyofikia. Wenzetu walifikia hali kwamba wanapigana, wanasema nasikia harufu ya pepo. Sikiliza watu hawa, sikiliza watu walipokuwa makini. Wanapigana, wanasema nasikia harufu ya pepo, wanaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi tunasikia harufu ya nyanya tu basi, tunasikia harufu ya wanawake wahuni tu basi. Anasema nimepita demu si la kawaida, perfume kama ile, lile demu si la kawaida, lazima nitalifata tu lile demu nitalifata. Lile bwana, halafu linajishoo lile demu linajishoo bwana, mchezo mbali bwana. Yule mie kama nakufa nakufa, hata kama nitambua ana ukimwi yule mie sirudi. Yaani mtu tayari kashajisabilia, kashajiweka hali mbaya, kashajiingiza kabisa hata kwenye sanduku, kashaingia kabisa, kama wa sandukuni sandukuni, kama kwenye janaiza kwenye janaiza.